Yote haya yalikuwa yamefungwa neno ufahari. Kwa hiyo kumbe shetani huwa anamletea mtu ofa sawasawa na ukubwa ambao hata kiasilia ulikuwa nao. Ndio maana utakuta mwanamke ambaye anatongozwa na 100,000, hizo laki angezitengeneza kama angekuwa mvumilivu. Anayepewa milioni, uwezo wa kuja kuwa nazo bila kulala na mtu ulikuwepo. Anayeongwa gari la milioni 10 angekuja kulinunua kabisa bila kuvua nguo. Kwa kila jaribu unalopewa na shetani ambalo linakuvuta kwenye dhambi, niligundua kwamba ni kwa sababu hicho kiwango unachojaribiwa ni standard ambayo ni ya kawaida unayo. Yaani hata ukifaulu nikiwa kushinda utapata. Ni kama ambavyo mke wa Potifari mjaribu Yusufu kwamba amkubalie walale pamoja kwenye ile Mwanzo 39 mstari wa kwanza hadi wa 10. Ni kwamba nafikiri hata ofa alizozitoa ni kwamba labda utakuwa wewe ndo mtu wa kwanza hapa ndani, hata mume wangu utamwekea sumu atakufa, utanioa, utakuwa mtu mkubwa, utachukua nafasi ya mume wangu. Lakini ofa yale ambayo Mungu alikuwa amemwandalia mbele Yusufu yalikuwa ni makubwa kuliko hata kuwa mmiliki wa mali za Potifa. Kwa hiyo utagundua kila jaribu ambalo shetani anakujaribu nalo liko chini ya viwango. Yaani shetani anadharau, atakuonesha kitu ambacho kiuhalisia utakipata tu. Shetani hana kitu cha kukupa. Anachokifanya anajua kwamba kwa mjibu wa mbingu hili jambo ni lako, utakuja kuwa nalo. Kwa hiyo anakufanya uwe na tamaa ya haraka, ila kiuhalisia kwa uvumilivu na imani ungeirithi ahadi. Waebrania 6 mstari wa 12. Waebrania 6:12 nasema bali msiwe wavivu, basi msiwe wavivu, bali muwe wafuasi wa hao ambao kwa imani na uvumilivu walizirithi ahadi. Watu wengi ambao wanatenda dhambi wanaanguka, anasema mimi nimeamua nimkubalie huyu nilale naye ili tu nipate hada, nilale naye ili nifaulishwe. Wote hawa angevumilia, kulikuwa na mlango mwingine wa Mungu wa kumtoa. Kwa shetani hawezi kujaribu na kitu ambacho kikawaida kiko ndani ya ratiba na mpango wa Mungu juu yako. Kwa Yesu anajaribiwa na vitu vya kiwango cha ulimwengu, fahari zote za ulimwengu. Lakini kiuhalisia Yesu alishaumbwa kuwa mtu wa ulimwengu mzima, ni mwokozi wa ulimwengu, ni mfalme wa wafalme, ndivyo alivyo rohoni, na angekuja kuyamiliki yote haya. Unabii unasema atayachunga mataifa kwa fimbo ya chuma, Atawapiga wafalme kwa fimbo ya kinywa chake. Yesu atakuwa hivyo, yani ndio mwisho wake huo. Hayo yote atakuwa nayo. Shetani ofa yote atakayokupa ni ya kitu ambacho unakiweza. Kuna wachungaji wamejiunga Freemason, wamejiunga kwenye imani potofu za ili aendeleze kanisa, inabidi awe analala na binti mpya kila mwezi au kila wiki. Unasema mchungaji wetu anampenda Mungu, sema tu changamoto yake wanawake. Yaani baba hapo tu ndo Mungu amsaidie. Wewe unafikiri ni kawaida. Unafikiri ni tabia. Tabia wanawake wanne wapya kwa mwezi, kwa mwaka wangapi? 48. Kwa hiyo kwa ninyi kwa akili zenu nafikiri wanawake 48 ni udhaifu. Mna akili mbovu ninyi washirika mnaopenda baba zenu.